Habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Israeli imefanya mashambulizi makubwa ya anga kusini mwa Lebanoni. Jeshi la Israeli linaendelea na mashambulizi yake ya anga tarehe 7 Oktoba, hasa kusini mwa Lebanoni ambako linafanya mashambulizi ya angani muhimu dhidi ya maeneo ya Hezbollah. Jeshi la anga la Israeli kwa sasa linafanya mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo ya magaidi wa Hezbollah kusini mwa Lebanoni, imesema taarifa ya kijeshi ambayo imetolewa muda mfupi tu. Wanasema wakati huo huo jeshi la Israeli limetangaza siku ya leo Jumatatu kifo cha mmoja wa wanajeshi wake wakati wa mapigano katika mpaka wa Lebanoni, na hivyo kufikisha idadi ya wanajeshi 13 wa Israeli ambao wameuawa katika eneo la kaskazini tangu kuanza kwa mashambulizi ya ardhini ya kijeshi dhidi ya Hezbollah mnamo Septemba 30. Avin Mageni, afisa wa akiba katika jeshi mwenye umri wa miaka 43, aliuawa katika mapigano katika mpaka wa Lebanoni, na inabainisha taarifa ya kijeshi katika vyombo vya habari hapo awali kwamba jeshi liliripoti kifo cha mwanajeshi mwingine karibu na mpaka wa Lebanoni. Wanasema kwamba wazima moto 10 wa Lebanoni wameuawa katika mashambulio ya anga ya Israeli kwenye kambi zao katika mji kusini ambapo unapatikana na Israeli. Wizara ya Afya imetangaza siku ya leo Jumatatu shambulio la Israeli likilenga kambi ya Barchiti wakati wa usiku ambapo wazima moto 10 waliuawa. Redaj Achka, ofisi katika eneo hilo, aliliambia shirika la habari la AFP. Wazima moto 10 waliuawa walipokuwa katika kambi tayari kwa shughuli za uokoaji, imesema Wizara ya Afya ambayo inashutumu mauaji hayo. Usafishaji wa vifusi unaendelea katika jengo ambalo limeharibiwa vibaya tangu kuanza kwa mapigano mwaka mmoja ambao umepita. Wanasema kati ya Israeli pamoja na Hezbollah zaidi ya waokoaji 115 pamoja na wazima moto wameuawa kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la AFP kulingana na takwimu rasmi za Lebanoni. Wanasema tawi la kijeshi la Hamas pia limedai kurusha msururu wa roketi katika mji wa Tel Aviv siku ya leo Jumatatu, ikiwa ni kumbukumbu ya mwaka wa kwanza kabisa wa shambulio la kipekee la kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina katika ardhi ya Israeli ambayo imesababisha vita huko Gaza ambayo sasa imeenea katika nchi ya Lebanoni. Kikosi cha Esdelch kimeshambulia ndani ya eneo la uvamizi, jina ambalo limepewa na Hamasi kwa Israeli, wakilenga mji wa Tel Aviv kwa safu ya makombora ya M90 kama ni sehemu ya vita vya uchakavu ambavyo vinaendelea, tawi la jeshi la Hamas limesema katika taarifa yake. Hayo yanaendelea huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule Mexico, ambapo tunaambiwa kwamba meya wa jiji kubwa la kusini ameuawa na kukatwa kichwa. Alejandro Acrosi, meya wa Chilpancingo katika mji wa jimbo la Guerrero kusini mwa Mexico, ameuawa majira saa 6 usiku baada ya kuchukua wadhifa huo, mamlaka ya ndani imetangaza. Afisa huyo aliyechaguliwa mwenye umri wa miaka 45 alikatwa kichwa chake kuachwa juu ya gari kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Picha ya kusikitisha imeshirikishwa katika mitandao ya kijamii kisha ikafutwa. Inalaani vikali mauaji ya rais wa baraza la manispaa ya mji huo, taarifa ambayo ofisi ya mwanasheria mkuu katika serikali imethibitisha mauaji hayo, na amebainisha katika mtandao wake wa X kwamba jamaa huyo alichaguliwa kutoka katika chama cha Movement for National Regeneration. Afisa mwendesha mashtaka wa serikali ametangaza taarifa katika vyombo vya habari kufunguliwa kwa faili la uchunguzi wa uhalifu wa mauaji ambayo yamefanyika dhidi ya kiongozi huyo. Wanasema ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma imerejea ahadi yake ya upatikanaji wa haki dhidi ya kutokujali katika nchi ambayo uhalifu mwingi haujaadhibiwa. Meya huyo aliuawa siku tatu tu baada ya katibu wa halmashauri ya manispaa katika mji huo pia kuuawa. Makumi ya wagombea waliuawa wakati wa mchakato wa uchaguzi kabla ya uchaguzi wa Juni 2, na takribani watu 34 pia wamepotezwa kutokana na taarifa ya shirika la habari la AFP. Na tukitoka Mexico moja kwa moja twende mpaka Urusi. Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imemhukumu Marekani mwenye umri wa miaka 72 jela kwa kuwa mamluki.
Mahakama ya Urusi imemhukumu raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 72 kifungo cha karibu miaka 7 jela kwa madai ya kupigana kama mamluki wa Ukraini. Waendesha mashtaka wamesema kwamba Stephen James alikuwa akihudumu katika kitengo cha ulinzi kilichopo katika mji wa mashariki wa Izium alipokamatwa na vikosi vya Urusi mnamo Aprili mwaka wa 2022, muda mfupi tu baada ya Moscow kuzindua uvamizi wake kamili kwa Ukraini. Hubbard amepokea fidia ya ushiriki wake katika vita katika upande wa Ukraini, taarifa ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi imesema. Sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 6 na miezi 10 gerezani. Hubbard, mzaliwa wa Michigan, amekiri mashtaka wiki iliyopita kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Hata hivyo, dada yake pekee Patrick Fox aliambia Reuters kwamba yeye sio mwanajeshi. Dada huyo aliambia Reuters akiongeza kuwa kaka yake hajawahi kuwa na bunduki au kumiliki bunduki, kufanya lolote kati ya hayo. Yeye ni mpiganaji wa amani. Kulingana na B Fox, anasema Hubbard alihamia Ukraine mwaka wa 2014 na aliishi huko kwa muda pamoja na mwanamke ambaye hakutajwa jina. Wanasema yeye pamoja na mpenzi wake baadaye walitengana, lakini aliendelea kuishi Ukraini ingawa Hubbard alizuiliwa na vikosi vya Urusi mapema mwaka wa 2022. Kesi yake ilitangazwa hadharani tu ilipoanza huko Moscow mnamo Septemba. Na katika michezo na burudani tunaambiwa kwamba mshindi wa zamani wa dunia wa medali ya shaba kwenye mbio za mita 800 Kipyeko Bett amefariki siku ya jana Jumapili akiwa na umri wa miaka 26 baada ya figo pamoja na ini kushindwa kufanya kazi. Raia huyo wa Kenya alikuwa ni mmoja wa wanariadha ambao walikuwa na matumaini makubwa, lakini mnamo mwaka wa 2018 kitengo ambacho kinasimamia uadilifu wa wanariadha duniani cha IAU kilimpiga marufuku kushiriki katika mchakato kwa miaka 4 baada ya kukutwa na chembechembe za dawa za kuongeza nguvu mwilini mwake. Bett alikanusha kuwahi kutumia dawa hizo za kuongeza kasi za mzunguko wa damu. Kashfa nyingine za matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini zimeharibu sifa ya Kenya kama ni kinara wa riadha. Katika kipindi cha miaka 3 pekee iliyopita, takribani wanariadha 80 kutoka katika taifa hilo la Afrika Mashariki wamewekewa vikwazo. Raia huyo wa Kenya alikuwa ni mmoja wa wanariadha ambao walikuwa na matumaini makubwa, lakini mnamo mwaka wa 2018 kitengo ambacho kinasimamia uadilifu wa wanariadha duniani cha IAU kilimpiga marufuku kushiriki katika mchakato kwa miaka 4 baada ya kukutwa na chembechembe za dawa za kuongeza nguvu mwilini mwake. Bett alikanusha kuwahi kutumia dawa hizo za kuongeza kasi za mzunguko wa damu. Kashfa nyingine za matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini zimeharibu sifa ya Kenya kama ni kinara wa riadha. Katika kipindi cha miaka 3 pekee iliyopita, takribani wanariadha 80 kutoka katika taifa hilo la Afrika Mashariki wamewekewa vikwazo.